Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumamosi, katika juma la kwanza la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kuwapenda maadui zetu na kuwaombea wote wanaotukosea. Somo letu la leo linatoka katika Injili kadiri ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 43 hadi aya ya 45. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo Kristo anatupa fundisho juu ya kuwapenda adui zetu na kuwaombea wale wanaotukosea. Katika sehemu hii ya Injili tunaona ni kwa namna gani sheria ya upendo kwa jirani ilivyokuwa imeharibiwa na walimu wa Wayahudi. Mungu aliamuru kwamba mpende jirani yako, lakini kadiri yao jirani yako walielewa ni wale tu wa taifa lao au dini yao au wale tu ambao walipendezwa nao, wale tu marafiki zao. Lakini pia upande wa pili walifundisha kwamba umchukie adui yako, na kwa namna hii wakaenda kinyume na sheria ya Mungu. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuletea fundisho kwamba tuwapende adui zetu, tuwaombee wanaotudhulumu, ili tupate kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni. Yesu anatufundisha hivyo kwa kuwa yeye ndiye Bwana wa amani. Yeye ni mpatanishi. Yeye alitupenda sisi hata wakati tulipokuwa wageni na maadui zake. Yesu anatutaka tuwabariki adui zetu, wala tusiwalani. Tuwatendee mema, kwani hii ndiyo ishara nzuri ya kwamba tunawapenda. Pia anatuhimiza tuwaombee wanaotudhulumu na wanaotutesa, kwani hata Yesu mwenyewe aliwaombea watesaji wake. Rejea Injili kadiri ya Mtakatifu Luka sura ya 23 aya ya 34. Tuwaombee ili Mungu awasamehe makosa yao na wasipate adhabu kwa ajili ya yale waliotutendea, na ili mwisho tuwe na amani nao. Yesu anatupa sababu tatu za kutuhamasisha tuwapende adui zetu. Mosi, ili tupate kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni. Yesu anatupa kielelezo kwamba Mungu anawaangazia jua lake waovu na wema, anawanyeshea mvua waadilifu na wasio waadilifu. Kumbe nasi tunapaswa kumwiga Mungu, Yaani tuwapende marafiki zetu na adui zetu, na kwa namna hii tutakuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni. Pili, ili tuweze kufanya zaidi kuliko wengine. Maana hata watoza ushuru na wapagani wanafanya vivyo hivyo, yaani wanawapenda rafiki zao. Kumbe kama Wakristo leo tunafundishwa kufanya zaidi yao, na njia anayotupa Yesu ni kuwapenda rafiki zetu na adui zetu. Kama wengine wanawasalimia rafiki zao tu, sisi tunapaswa kwenda mbele zaidi, tuwasalimie rafiki zetu na adui zetu. Tatu, ili tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mungu wetu ni mwema kwa watu wote, anawasamehe wa dhambi, huwakaribisha wageni, ni mwema kwa wazuri na wabaya. Hivyo nasi kama Wakristo tunapaswa kuiga mfano wa Mungu na kuwapenda watu wote, rafiki na adui, na kwa njia hii tutakuwa tunatafuta kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mwisho, wapendwa taifa la Mungu, tunapoendelea na kipindi chetu cha Kwaresma, ni mwaliko kwetu sote tuweke nia kila mmoja wetu ya kuwapenda adui zetu, kuwaombea na kuwatendea mema wanaotudhulumu, ili tupate kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni, na kwa namna hii tupate kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tuombe neema ya Mungu, kwani kwa juhudi zetu peke yake hatuwezi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Adrian Mzimwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.